Mzee wetu Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir tayari amekwisha panda katika jukwaa la zawadi kwa karibu kabisa akiwa na Mufti wa Zanzibar mzee wetu Saleh Kaabi, lakini pia balozi wa nchi ya Saudi Arabia ndani ya jiji ya nchi hii ya Tanzania ndugu yetu Abdallah Ali Ashairan. Tuna mamufti pia watatu. Mufti wa Uganda tunaye hapa, tunaye mufti wa Rwanda na tunaye mufti wa Burundi. Ndani ya jukwaa hili la zawadi tunaye mzee wetu Mzee Abdurrahmani Kinana, lakini pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zungu. Sasa hivi kwenye jukwaa la zawadi anafata Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Takbir! Namna hiyo kwa ajili ya kuchukua tuzo. Kampuni yako imedhamini mashindano haya, lakini pamoja nao Superdol, Superdol, Superdol kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba mwakilishi wa afya, maji ya afya, lakini pia mwakilishi wa Da Fresh, maji ya afya Da Fresh kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye anatoa tuzo hiyo. Alaka Abu Shilingi kwa ya stage kama tunavyokuona. Tunaomba mwakilishi wa Africas, Africas. Tunamwomba mwakilishi wa Peace Travel, Peace Travel, Peace Travel. Tunamwomba mwakilishi wa ZBC2, Peace Travel, ZBC2, wema unaoendelea. Tunamwomba mwakilishi wa Channel 10. Naomba msimame kidogo ili mheshimiwa mgeni rasmi aweze kupanda katika jukwaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza zoezi la kutoa tuzo kwa sababu tuzo nyingine zilikuwa zinatolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hii ni kwa ajili ya kulinda muda. Tunaendelea. Channel 10, mwakilishi wa TV Iman na Radio Iman, TV Iman na Radio Iman, TV Iman na Radio Iman. Mwakilishi wa TV Iman na Radio Iman aje apokee tuzo. Anayefuata ni ST Bongo, ST Bongo. Ndugu zetu hawa wadau wakubwa. Anayefuata ni mwakilishi wa Mahasin TV, Mahasin TV, Dala Chomela kwa stage. Anayefuata ni mwakilishi wa Africa TV, Africa TV, Africa TV. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukamilisha Africa TV, takbir. Tuzo ya mwisho ni tuzo ya mdhamini mkuu ambayo yenyewe inatolewa na mheshimiwa mgeni rasmi. Tuzo ya mdhamini mkuu, Benki ya Watu wa Zanzibar, Dr. Muhsin Ibn Mas'ud. Sogea mbele ya mgeni rasmi uweze kupokea tuzo. Benki yako hakika imekuwa ni benki iliyoyadhamini mashindano haya makubwa kabisa ya Afrika ya 22. Baada ya tuzo hiyo ya mgeni rasmi kwa mdhamini mkuu, tuzo zinazofuatia sasa hivi ni tuzo Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir. Tuzo ya Mufti wa Tanzania. Basi Sharifu Abdul Qadir ameomba hawa atawapa jioni, tuokoe muda kwa ajili ya kuacha uwanja huru kwa ndugu zetu. Hivi sasa ni nafasi ya jaji mkuu kwa ajili ya kutoa matokeo ya nani ni nani katika wale washiriki 22. Jaji mkuu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu Sheikh Al-Fadhil Al-Qadir Mufti Tanzania na Sheikh wa Dar es Salaam na wageni wote wote. Washindi wa leo watakuwa 7, kwa maana kwamba washindi waliopata marksi nyingi watano pamoja na watu wawili, ambaye mmoja aliyesoma kwa sauti nzuri iliyoathiri watu na wa pili aliyekuwa kijana mdogo sana kwa umri na ameingia katika mashindano. Tukianza na kijana ashabu alladhi qaraa bi ahsan as-sawt huwa ashab Muhammad Ibrahim Ghunaim min Jamhuri al-Misr al-Arabia. Ahsan as-sawt, kijana aliyesoma kwa sauti nzuri sana leo ni kijana Muhammad Ibrahim Ghunaim kutoka Misri. Amepata zawadi kwa sababu ya sauti iliyokuwa nzuri.
Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500 anapewa na Waziri wa Mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo. Selemani Jafo ndiye atatoa zawadi ya mshindi wa sauti nzuri. Mshindi wa sauti nzuri, kijana kutoka Misri, sauti yake ni sauti bahari. Takbir! Aiwa.
Kijana anayefuata sasa ni yule ambaye ameshiriki akiwa ni umri mdogo kuliko wote, kijana Umair Nurdin Qasim kutoka Ethiopia ambaye ana miaka 9, ameshindana na watu ambao wana miaka 20 mpaka 19 na 18. Japo alifadhaika akakosea.
Takbir! Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500 na zawadi yake atapewa na Fakhamatu Safiru Khadimul Haramain fi Tanzania. Mtoto wa miaka 9 huyo, dola 500.
Amepata zawadi kwa sababu ya udogo wake, lakini hadhira alimshangilia akatetemeka maskini akashindwa kusoma vizuri. Tunaanza sasa na washindi wa Qur'an tukufu kwa mashindano yetu ya mwaka huu. Mshindi wa tano ni kijana Abdul Hamid Ahmadu kutoka Mauritania. Abdul Hamid Ahmadu kutoka Mauritania amepata alama 99.15.
Zawadi yake ni shilingi milioni 3 za Kitanzania. Milioni 3 za Kitanzania. Anapewa zawadi hiyo na Mheshimiwa Dr. Ghalib Bilali, mzee wetu Allah muhifadhi, mpenzi wa Qur'ani. Mshindi wa tano huyo ameondoka na kitita cha pesa za Tanzania shilingi milioni 3, milioni 3. Takbir! Mbona mmenuna? Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wa nne ni kijana Irakiza Ismail kutoka Rwanda aliyepata alama 99.16. Irakiza Ismail kutoka Rwanda aliyepata 99.16. Mshindi wa nne.
Kwa heshima zawadi yake atapewa na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mheshimiwa Zungu, lakini pia mufti wake, mufti wa Rwanda. Tunaomba usimame hapo, shiriki kumpa zawadi. Zawadi yake ni shilingi milioni 5. Shilingi milioni 5. Takbir! Mshindi wa nne huyo.
Mshindi wa tatu ni kijana Yusuf Ishaq kutoka Nigeria Aliyepata 99.33. Yusuf Ishaqa kutoka Nigeria ndio mshindi wa tatu aliyepata 99.33.
Zawadi yake atapewa na Mheshimiwa Abdurrahmani Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, na zawadi yake ni shilingi 7,500,000. 7,500,000 kutoka PBZ Benki ya watu wa Zanzibar. Takbir! Tak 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 takbir! Mambo hayo PBZ wanaomwagia mapesa vijana.
Mshindi wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoka Uganda, kijana Abdallah Sengo Muhammad kutoka Uganda amepata alama 99.58.
Zawadi yake atapewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, pamoja na Mufti wa Uganda. Tunakuomba kwa heshima na taadhima shiriki hapo. Takbir! Sheikh Mubaje ananyanyua mkono juu kushangilia. Mapesa haya ni kutoka PBZ. Zawadi yake ni shilingi milioni 12. Takbir! Tak tak takbir! PBZ wanafanya mambo hapa. Naam. Shukran sana kwa crew nzima ya PBZ chini ya utendaji mahiri wa Dr. Muhsin Ibn Mas'udi, Allah wahifadhi. Mufti kafurahi, kijana kafurahi, pia Mheshimiwa Waziri Mkuu naye amefurahi. Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wetu wa leo huwezi kukisia kabisa. Hakuna mtu anaweza kukisia kama mtu ambaye kutoka Congo Brazzaville atakuwa mshindi wa kwanza. Kijana Tiame Buna kutoka Congo Brazzaville amepata Olympia huyu.
Congo Brazzaville, Congo Brazzaville, zawadi yake atapewa na Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Watu wa Zanzibar. Zawadi yake, zawadi yake, zawadi yake,
Alama zake Mheshimiwa rasmi ni 99.75. 99.75 ni mtu wa kwanza katika
zawadi yake ni shilingi milioni 20. Milioni 20 za Kitanzania kutoka kwa Benki ya Watu wa Zanzibar chini ya uongozi mahiri na utendaji uliotukuka wa Dr. Muhsin Ibn Mas'ud. Allah akuhifadhi. Kijana huyo Congo Brazzaville, Papa Mukulu, tunamwona akiteremka kutoka katika jukwaa na pesa zake, ana hundi ya milioni 20.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndiyo ajabu ya Qur'ani. Kijana kutoka Congo Brazzaville amempita Masri, amempita Mauritania, amewapita Wazanzibari na sisi wa Dar es Salaam kutoka Congo Brazzaville. Alhamdulillah, hapa ndio Mwenyezi Mungu atufika katika kumjibu. Shukran wa jazakumullah khair.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa heshima ya mamufti wetu, tunaona tuzo zao wapewe hapa. Aanze Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Wangwana, tuzo ya uongozi uliotukuka, na anapewa tuzo hiyo na mgeni rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata ni Waziri Mkuu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzo kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sharif Sheikh Abdul Qadir ndiye anayetoa tuzo hiyo kwa Waziri Mkuu. Ana takriban miaka 5 yuko na sisi ndani ya uwanja huu. Allah azidi kumng'arisha Waziri Mkuu. Takbir! Anayefuata ni Mufti wa Zanzibar. Mufti wa Zanzibar. Mufti wa Zanzibar. Huyu anapewa na mgeni rasmi tuzo yake, Mzee Saleh Kabi, Allah muhifadhi mzee wetu. Anayefuata ni Mufti wa Rwanda. Tuzo ya Mufti wa Rwanda itatolewa na mgeni rasmi pia. Tuzo ya Mufti wa Rwanda itatolewa na mgeni rasmi pia.
Anayefuata ni Mufti wa Burundi. Mufti wa Burundi, tuzo yake itatolewa na mgeni rasmi pia. Anayefuata ni Mufti wa Uganda, tuzo yake pia itatolewa na mgeni rasmi. Anayefuatia ni Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Mwamba Dr. Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, tuzo yake inatolewa na mgeni rasmi. Namna hiyo Mwamba leo anang'aa, mashallah. Na tuzo ya mwisho kwa heshima kubwa kabisa, tuzo ya mwisho kwa pamoja ni ya mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tuzo ya Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar. Zote zitatolewa na Rais wa Taasisi ya Al-Hikma. Tuzo ya mama ataipokea Mheshimiwa mgeni rasmi, na tuzo yake pia atapokea mwenyewe. Na bila kusahau Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni mlezi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, na anapewa tuzo ya heshima kwa ulezi uliotukuka ambao hakika ameulea kutoka kwa babu yetu mpendwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Allah muhifadhi.
Mwisho kabisa ni zawadi ya ghafla, surprise, iliyotolewa na mama yetu Mama Salma Salmin Amur, shilingi 1,200,000 kwa kila mshiriki kupewa shilingi 50,000. Takbir! Hilo ndilo la mwisho kabisa, tunakushukuruni sana.
Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi na jukwaa kuu la zawadi, tunatoa shukrani ya dhati kabisa kwa uwepo wenu na namna ambavyo mmeweza kugawa zawadi. Sasa Mheshimiwa, tunakuomba unyenyuke kwa ajili ya kuondoka rasmi ndani ya uwanja huu na safu nzima yote ya viongozi. Na hapa ndiyo hitimisho la mashindano yetu ya leo. Vijana kutoka nchi mbalimbali wameweza kugaragazana na hatimaye kijana kutoka Congo Brazzaville ndiye ambaye ameibuka kidedea. Tunaomba sasa, baada ya mgeni rasmi kutoka, waziri mkuu na wageni wengine wote, pia na sisi wahudhuriaji tunaombwa kutoka uwanjani ili kupisha shughuli nyingine zipate kuwa ni zenye kuendelea. Tutoke sote, asibaki mmoja. Tunaomba wadau wote wa huduma